Mpaka video hii inakwenda hewani, chaneli yetu ya Bongo Fasta inakaribia wafuasi 700,000, lakini wengi hawafahamu kwamba safari ya chaneli hii ilianzia huko Facebook ikiitwa Facebook TV. Hivyo kama una mtandao wa Facebook, unaweza kuingia na kuandika Facebook TV kuona vipindi vyetu vya mwanzo kabisa. Sasa kupitia Facebook TV niliwahi kufanya makala ambayo ilinikutanisha na watu wengi sana. Makala kuhusu urafiki mpaka ugomvi wa wanamuziki wa kufokafoka waliokuwa maarufu miaka ya 90 waliofahamika kama TUPAC na BIGGIE. Ugomvi wao unabaki kuwa moja ya matukio ya kihistoria katika muziki wa hip hop. Miaka 6 baadaye, mtazamaji wangu Oswald Young Bona ananiomba nitengeneze video kama hiyo, yaani video ya ugomvi wa TUPAC na BIGGIE. Ni video ambayo siwezi kuiacha, na baada ya muda mrefu video hii inakujia kupitia Bongo Fasta. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Vifo vya wanamuziki hawa vinabaki kuwa na sintofahamu na siri nyingi sana, kiasi kwamba hakuna anayeweza kueleza kwa uhakika kabisa ni nani hasa anahusika na mauaji yao. Lakini jambo moja lazima tukubaliane, wanamuziki hao walijua kuwa watakufa kwa namna walivyokufa, yaani kifo cha bunduki. Hili linaweza kuthibitika kupitia mashairi ya nyimbo zao, na kwa upande wa TUPAC alionekana kuwa na uhakika sana, kiasi kwamba kifo chake kiliacha maswali akilini mwa wengi wakijiuliza ni kweli alikufa au aligushi kifo chake. Hebu turudi mwaka 1993 ambapo inadaiwa kuwa mwanzo kabisa wa urafiki wao. Katika mwaka huo, TUPAC alikuwa tayari msanii mkubwa na pia alikuwa akizidi kupanda chati katika ulimwengu wa filamu. BIGGIE yeye alikuwa akifanya muziki wa kufokafoka kwa kujifurahisha tu, lakini ghafla demo yake ikamfikia Puff Daddy ambaye wengi tunamfahamu kama P Diddy au Diddy, na hakuchelewa akawa kama meneja wake. Inadaiwa kuwa urafiki wao ulianza wakati TUPAC akiwa na rekodi filamu ya Poetic Juice, ambapo alikuwa akiusikiliza wimbo wa kwanza wa BIGGIE na alikuwa akiusikiliza muda wote. Kwa kuwa BIGGIE alikuwa msanii mdogo, hivyo wimbo wake kupendwa na msanii mkubwa kama TUPAC halikuwa jambo dogo. BIGGIE anadaiwa kumwomba muuza madawa ya kulevya mmoja waliyefahamiana amuunganishe na TUPAC. Ombi lake likafanikiwa, kwani BIGGIE na muuza madawa huyo walifanikiwa kuspendi siku nzima na crew ya TUPAC, ambapo baadhi ya mashahidi wanadai kuwa Pac alikuwa akipika siku hiyo na aliwakaribisha kwa mikono miwili. Kukawa na ukaribu fulani kati ya TUPAC na BIGGIE, ukizingatia kwamba BIGGIE alienda kuonana na TUPAC na Pac alikuwa akiukubali sana wimbo wa BIGGIE. Inadaiwa kuwa siku hiyo TUPAC alimzawadia BIGGIE chupa ya kinywaji cha Hennessy, na hapo ndipo urafiki wao ulipoanza. Inaelezwa kwamba kila wakati TUPAC alipokuwa akienda New York alikuwa akimtembelea BIGGIE. Vivyo hivyo BIGGIE alipokuwa Los Angeles alikuwa akilala nyumbani kwa TUPAC. BIGGIE alianza kumwangalia TUPAC kama brother na mentor katika muziki, na kubwa zaidi alipendezwa sana na namna TUPAC alivyofanya biashara ya muziki, hivyo akamuomba awe meneja wake. Inadaiwa kuwa TUPAC alikataa na kumshauri BIGGIE abaki chini ya Diddy kwani atamfanya kuwa nyota mkubwa. Wawili hao waliendelea na urafiki wao na kuna ushahidi wa video inayowaonyesha wakiwa pamoja wakifanya freestyle. Urafiki wao ulianza kuoza mwaka 1993 ambapo TUPAC alikuwa akirekodi filamu ya Above the Rim, filamu iliyorekodiwa New York. Akiwa huko, TUPAC alikuwa karibu na watu waliofahamika kama Haitian Jack pamoja na Jimmy Henchman, na BIGGIE akajaribu kumuonya kuwa asiwe karibu na watu hao, lakini TUPAC hakusikiliza ushauri huo. Baadaye alikuja kupata funzo la maisha, kwani watu hao ndio waliodaiwa kuhusika naye katika kesi ya kubaka, ambapo TUPAC peke yake alishtakiwa wakati chumbani wanadaiwa kuwa na watu hao. Lakini tukio mahususi lililopiga kipenga kuanza kwa ugomvi wao lilitokea siku ya tarehe 30 Novemba mwaka 1994 katika studio ya muziki iliyoitwa Quit Studio iliyopo huko New York, Marekani, ambapo TUPAC alitakiwa kufanya kazi na BIGGIE katika wimbo wa msanii aliyeitwa Little Sean. Lakini akiwa katika lobi akitaka kupanda lifti kuelekea studio iliyo ghorofa ya juu, TUPAC anashambuliwa na watu wasiojulikana, anapigwa risasi 5 na kuporwa vitu.
Vyake vya thamani. Kwa kuwa BIGGIE na Diddy walikuwa studio, TUPAC anaamini kuwa wamehusika na shambulio lake. TUPAC anapelekwa hospitali na bahati nzuri anapona, na hapo ndipo uadui kati yao unaanza. Lakini kwa kuwa TUPAC alikuwa na kesi ya kubaka, anahukumiwa kwenda jela katika gereza lenye ulinzi mkali, na hii ni baada ya kushindwa kulipa dhamana ya dola za Kimarekani milioni 3. Akiwa jela na mawazo ya kwamba BIGGIE na Diddy walihusika kumshambulia, BIGGIE anafanya kosa moja kubwa sana ambalo linaweza kufananishwa na kumwagia petroli katika moto. BIGGIE anatoa wimbo unaoitwa Who Shot Ya, yani akimaanisha nani kakupiga risasi. Moja kwa moja wimbo huo unatafsiriwa kama diss track kwenda kwa TUPAC, na TUPAC mwenyewe anaelewa namna hiyo. Hii inamfanya aamini kwamba BIGGIE alihusika kabisa na kupigwa kwake risasi, lakini BIGGIE anakataa na kusema kuwa wimbo huo aliuandika hata kabla ya TUPAC hajashambuliwa Quad Studio. Bahati mbaya sana hakuna anayeamini, kwani watu wanaopokea wimbo huo kama diss track kwenda kwa TUPAC. Wakati huo katika ulimwengu wa biashara ya muziki kulikuwa na ugomvi wa kibiashara kati ya lebo kubwa mbili za muziki, Bad Boys ya Diddy ambayo ilikuwa ikimiliki mwanamuziki BIGGIE na lebo ya Death Row iliyokuwa chini ya Suge Knight. Sasa Suge anadaiwa kuwa na fursa ya kibiashara kwa TUPAC, hivyo anamfuata jela na kumpa ofa ambayo Pac hawezi kuikataa. Ofa hiyo ni kumlipia dhamana kwa sharti kwamba asaini mkataba wa kuwa msanii chini ya lebo ya Death Row, na ndivyo ilivyokuwa. TUPAC anatoka jela akiwa chini ya lebo hiyo. TUPAC anadaiwa kutoka jela akiwa na moto sana. Anadaiwa kupitiliza studio ambako alirekodi vibao vingi sana vikali, na moja ya wimbo aliotoa ni wimbo wa kumtusi BIGGIE unaoitwa Hit 'Em Up.
I hit 'em up. Check this out. You motherfuckers know what time it is. I don't even know why I'm on this track. Y'all niggas.
Wimbo huu unadaiwa kuwa moja ya diss track kubwa za wakati wote katika muziki wa hip hop. Katika wimbo huo, TUPAC anaongea mambo mazito sana ambayo hakuna anayeweza kuyavumilia. Pac anamtukana BIGGIE na kueleza kuwa alikuwa akimlaza katika kochi lake, lakini pia anadai kulala na mke wa BIGGIE aitwaye Faith Evans. Wimbo huu ulikuwa ni kama kisu cha moyo kwa BIGGIE na mashabiki zake. Ulikuwa ni wimbo uliofahamisha ulimwengu kuwa hakuna urafiki tena kati ya BIGGIE na TUPAC na chuki iliyo kati yao ni kubwa sana. Baada ya hapo, ugomvi wa kurushiana maneno kati ya TUPAC na BIGGIE na lebo zao unakuwa mkubwa sana kiasi cha kugawa mashabiki, wengine wakiangukia upande wa East Coast na wengine upande wa West Coast. Lakini siku ya tarehe 7 Septemba mwaka 1996, tukio baya linatokea. TUPAC anapigwa risasi jijini Las Vegas akitokea katika pambano la ngumi la Mike Tyson, na baada ya siku 6 anafariki dunia. Maneno mengi sana yanaibuka, wengine wakidai kuwa BIGGIE na Diddy wanahusika, lakini BIGGIE anakataa na anaweka wazi kuwa anataka kuuzima ugomvi huo ambao sasa ulihusisha eneo kubwa la kijiografia. Lakini miezi 6 baadaye, siku ya tarehe 9 Machi mwaka 1997, BIGGIE anapigwa risasi na kufariki. Mpaka hii leo vifo vyao vimejaa sintofahamu na utata.